Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeanza semina hii ambayo tutafanya maombezi na mafundisho kwa ajili ya kumalizia mwaka, ikiwa tunafanya maandalizi kwa ajili ya kupokea pia mwaka, au sio?
Amen.
Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kina ibada nyingi sana. Sawa sawa. Mashetani wenyewe pia wana ibada nyingi sana.
Kweli.
Majini wana ibada nyingi sana. Mizimu wana ibada nyingi sana. Kila aina ya ufalme wa giza unafanya ibada. Na ufalme wa Mungu pia kwa sisi tulionao tunafanya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi hiki ni kipindi ambacho shetani anawashtaki watu. Anafanyaje?
Anashtaki watu.
Na tutajifunza kidogo hapa, alafu tutapita maeneo mbalimbali. Na ukishashtakiwa utahukumiwa. Unapohukumiwa katika ulimwengu wa roho, lile tatizo linakufuatilia. Sasa hatutaki mwaka kesho kuwe kuna mtu anahukumu hapa. Lazima tuzishughulikie mapema.
Amen.
Sisemi hukumu za kibinadamu kama mahakamani, za kipepo. Sasa hivi ndio mwanzo wewe, kama ni kuhukumiwa mwaka kesho usiwe na pesa ni sasa. Ndoa yako iharibike ni sasa. Hivyo vya katikati sio kitu, sasa.
Amen.
Anayetaka usivuke ni sasa.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Anayekuona mpaka sasa hivi unaishi, wakati wa kushughulikia wewe ni sasa.
Sasa
Lakini tunao neema sisi, tunaye njia moja ambayo ukiwa umekaa na yeye, hata wakushughulikiaje watajishughulikiwa wenyewe. Sawa sawa. Kichwa cha somo ni sadaka za kushtakiwa. Sadaka za
kushtakiwa.
Tasoma kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 3 hadi wa 14. Alafu tutasoma Lawi 17 mstari wa 7. Alafu tutasoma Kutoka 22:10. Alafu tutasoma Ufunuo 10, Ufunuo 12 mstari wa 10. Alafu tutamalizia na Danieli 4:5. Tutaenda hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba soma.
Itasoma kwa uwezo wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na neno linasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila aionaye ataniua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaona habari za Habili na Kaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi Kaini yaliyompata. Haleluya.
Amen.
Lakini msingi mkubwa ilikuwa ni ibada ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ibada ya sadaka ni ibada ambayo shetani haipendi kwa watu wanaomfanyia Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Jamani, mnanielewa?
Amen.
Hapa tumefanya ibada ya sadaka, imeenda kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Shetani hapendi kwa sababu hii sadaka inaenda kuzungumza mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na yale inayozungumza adui anakuwa ana wivu. Kama vile Kaini alivyokuwa na wivu juu ya Abeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliona sadaka yake imepokelewa, lakini ya kwake ikagoma pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunajifunza kwamba sadaka inaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sadaka ninachowafundisha hapa, sadaka ya kushtakiwa. Kushtakiwa upande wa adui. Lakini pia sadaka yako unapoitoa kwa Mwenyezi Mungu pia yaweza kuwashtaki wanaokusumbua wewe. Maisha yao yakaharibikiwa wewe ukiwa umekaa hivi kwa sadaka yako ikiwa ikifanya kazi.
Kweli.
Jamani, mnanielewa?
Amen.
Sasa watu wengi hapa na matatizo mengi sana, mmetolewa sadaka za kushtakiwa ambayo huyajui kwa miungu. Yawezekana ni kwa majini, yawezekana ni kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninataka leo nikiambie haya mashtaka ni yakemee kimya.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu hawafanikiwi kwa sababu bado mashtaka yanaendelea. Tazama, Kaini yeye aliambiwa na Mungu ardhi ikukatae utafanikiwa. Ni kwa sababu ya sadaka ya Abeli ambayo ilifika kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ibada ya sadaka shetani haipendi, ambayo wanamfanyia Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka usione watu wengi ni wanafanya ibada. Si kanisani, ibada kubwa ni sadaka jamani, uongo?
Kweli.
Kuna sadaka za pombe, za maziwa, za ngono, za makafara nyingi tu. Wakiwa wanaenda kwa miungu yao kwa ajili ya kujiandaa mwaka ujao. Ni nani yuko mbele yangu zaidi ya biashara yangu? Ni nani ameenda vizuri sana, kwa nini anaenda? Ili wakuzuie wewe. Kilichofanya Kaini akamzuia Abeli ni wivu. Na wewe nikuulize, ni wivu wangapi wanakuonea? Lakini ujue yuko Mungu mwenye jicho ambaye anaona kila eneo.
Amen. Amen.
Kaini alijua kwamba Mungu haoni, lakini nakwambia katika ulimwengu wa roho usitake kumjua. Kama yuko ambaye amekushtaki, Mungu yeye ninaenda kuambia leo akaachia adhabu.
Haleluya, mshangilie Mungu kanisa. Yes.
Ifike mahali kwamba wenye Yesu mnatembea kifua mbele.
Amen.
Au sio jamani?
Amen.
Wanaweza wakashtaki hata biashara yako, lakini wewe unashangaa, mbona biashara haiendi? Mbona mimi kila mwaka hivi? Sasa nataka hivi mwaka huu iwe ni tofauti kwako ambao unakwenda. Kuna watu wana historia, kila mwaka mimi na shida, mimi sitaki.
Amen.
Sitaki.
Amen.
Ni mashtaka. Lakini mtu anasema nimekosa nini? Unashtakiwa. Hivi nikuulize swali, anaenda kwa mganga kukufuatilia mambo yako, anaenda kufanyaje?
Ushtaki.
Si anatoa sadaka?
Amen.
Anakufanyia ibada ya nini? Ibada ya nini? Na hata kuna watu hapa ambao tu wengine, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeshapita baadhi ya watumishi wengine ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walikuwa wanaenda kunitolea sadaka mwisho wa mwaka kwa mashetani, lakini mimi sijui. Unaona vichwa kieni. Lakini niligundua nikanyamazisha na mimi nikatoa ya kwangu, ikanyamazisha ya kwao, ya kwangu inaongea. Ya.
Amen.
Tazama sadaka ya Kaini ilinyamaza, lakini ya Abeli iliendelea kunena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada ya sadaka, yani usifanye mchezo.
Amen.
Ni wakati ambapo yani ile ni upendeleo Mungu anataka kati yako wewe na yeye. Sawa sawa.
Amen.
Kwa jambo unalolitaka wewe. Inaweza ikawa ni sadaka ya ulinzi. Unainenea, si unatupa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu itakunenea ulinzi mwaka mzima.
Amen.
Na kila wakati, au kwa watoto unainenea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona hata hao ambao wanakunenea kwamba uanguke, uharibikiwe, uchafuwe, watakuta ile sadaka inakunenea ulinzi, ulinzi, ulinzi.
Amen.
Wanataka uanguke, wanaona unasimama tu.
Amen.
Wanataka mashamba yaharibike, wanaona yanazaa tu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome Lawi 17:7.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Amen.
Si unasikia? Kumbe kuna watu wanatoa sadaka kwa majini. Jamani, umesikia?
Amen.
Labda nikufundishe kifupi.
Hii unaona mtu anachoma udi, ile sasa anatoa sadaka kwa majini. Huyo mtu amechanganyikiwa kabisa huyo. Haujaona?
Naona.
Eh? Sasa majini ndiyo yanaanza kunenea yale yanayoyataka, ni biashara ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unaweza ukatolewa sadaka ya ubani ambayo ni majini inachomwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako maneno yanayoambiwa. Sasa inakuwaje wewe Mkristo unatoa sadaka yako bila kuongea jambo lolote? Zitakuwa bubu.
Kweli.
Jamani, umesikia?
Amen.
Ukitoa sadaka yako inenee, tamkia jambo.
Amen.
Watu wengi wamepoteza kupokea kwa sababu wanafanya tu kama mazoea, si ndio? Mimi nataka upate faida.
Amen. Amen.
Sawa ese? Usifanye tu hivi. Usifanye. Mungu ameruhusu ibada ya sadaka ikiwa ni kwamba anataka baraka, kile ulichonacho kiongee na yeye, kiwe manukato kwake. Akikaa kwenye kiti chake cha enzi akizunguka, anasikia manukato tu, anafurahi zinamwagika. Anafurahi zinamwagika.
Amen. Amen.
Sasa katika ile jambo nalo lienea linakuwa pia manukato kwake. Ah, Mungu akigeuka anasikia. Anasema nendeni, nendeni mkafungue, nendeni mkafungue.
Amen. Amen. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Inawezekana ni ndoa. Mimi nakwambia, azee, kama unapita kwenye ndoa na uko kwenye madhabahu hii, wewe umezubaa. Jamani, umefanyaje?
Mezubaa.
Tolee sadaka ya bwana wako matengenezo, ya mke wako matengenezo.
Amen. Amen.
Unaiweka peke yake, ni siri yako wewe. Sasa tofauti ni kwamba hivi, kule tulipotoka unaambiwa unapangiwa kiasi, unaambiwa simama kuja, hiyo ni siri yako wewe.
Amen.
Sadaka ni kazi, yani funga kazi.
Amen.
Sasa si wana wa Mungu tukafungwa fahamu, nikwambie wanaoenda kwa wachawi washirikina ni sadaka tu wanapeleka, hakuna chochote. Uongo jamani?
Kweli.
Sema za kwao wanapangiwa, lakini Mungu wetu hakupangii kiasi. Wewe maamuzi yako wenyewe unatakaje?
Kweli.
Au sio jamani?
Amen.
Lakini unaweza kuwa umetolewa sadaka ya kushtakiwa, usifurahie ndoa yako, kusio hakuna amani, hakuna upendo. Eh? Ndoa nyingi watu wanachoka. Kwa nini? Umetolewa sadaka ya kuchoka. Hautakiwi kumchoka mwenzako kila siku, yeye ndio rafiki yako.
Kweli.
Wewe ifanyie ibada ya sadaka.
Amen.
Usishangae watu wanasafiri wanaenda sehemu mbalimbali, hata watoto wa mama mdogo wanakwenda sasa kufanya ibada ya sadaka kwa Mungu wao, au sio?
Amen.
Sasa lazima tujifunze. Unaweza ukawa muombaji sana, unafunga, lakini hapo ndipo pa kumaliza. Sadaka inaongea, sadaka inatenda, sadaka inamkumbusha Mungu.
Kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Sasa watu wengine wanatoa sadaka kwa majini. Sasa majini ndio yanaongozwa kwa kupewa sadaka za kutesa maisha ya watoto wa Mungu. Jamani, usione watu wanaharibikiwa wanakuwa vichaa, biashara zinaharibikia. Ni mtu anakuendea lijini linazungumza, nipe Coca-Cola, nipe Fanta ndio mshughulikie. Jamani, hayapo?
Yapo.
Nipe kambuzi, anaringa sana, au sio?
Ndio.
Sasa ile ibada ya sadaka inapochukuliwa na majini, majini yanakuwa na viwango mbalimbali, labda ya biashara, labda ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile sadaka yani kwamba itakuwa inanukia katika maisha yao siku zote, na kwamba lazima kila wakinusa wanafurahi, wamekula kama ni damu. Yani kazi yao ni kukushughulikia, kukushughulikia, kushughulikia vitu vyako tu. Vipi jamani?
Amen.
Sasa sisi kwa nini hatui wajanja kwa Mungu wetu?
Kweli.
Tunakuwa tena bahili. Lakini kwa mganga mimi nakwambia mtu atauza hata bati.
Ni kweli.
Lakini mjue yuko Mungu anayeweza. Yuko Mungu wa miungu. Tazama mtoto wa Ibrahimu. Ibada ya sadaka aliyoifanya mpaka leo ikanena kwamba amekuwa baba wa mataifa. Mungu kila akiikumbuka tu, japo alikuwa anampima, leo tunaitwa uzao wa nani?
Ibrahim.
Kwa sababu ya nini? Sababu ya nini?
Sadaka.
Sasa na wewe na utawezaje kumshtaki umpinge Ibrahimu si baba wa mataifa? Huwezi. Ile sadaka inaongea na ina nguvu na imeachia utawala mpaka kila mahali, au sio jamani?
Amen.
Ndio maana utakuta hata wa dini gani bado ni wa Ibrahimu, ni mchawi bado ni wa Ibrahimu.
Kweli.
Lakini sasa sio kwamba ukiwa mzao wa Ibrahimu ndio utaenda mbinguni, lazima pia uokoke na utakatifu.
Amen. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudi, sijui kama mmenielewa.
Hebu soma Kutoka 22 mstari wa 20.
Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na angamizwe kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona tena bado Mungu anakataa watu kutoa sadaka kwa kitu chochote ambacho sio Mungu. Lakini kuna sadaka za wanyama ambazo sasa zimeshapitwa na wakati. Kabla Bwana Yesu kuja, wanyama walikuwa wanatolewa sadaka kwa damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila siku hizi kama ni mnyama wako wewe, labda ni mzao wa kwanza unataka kumtoa sadaka, unamuuza au unamleta kanisani, anauzwa, pesa inaenda kanisani, Mungu anaipokea, lakini haifanyiwi mnada. Mmenielewa jamani?
Amen.
Sasa mzao wa kwanza, nafikiri mmenielewa.
Amen.
Zote zina maana yake. Sasa lakini mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yoyote, na ukiona kwenye Biblia Mungu ya herufi ndogo ni miungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana ni mizimu. Si umechinja sadaka? Mimi nimetoka kabila la Wachaga. Yaani mwezi wa 12 ni mbuzi kule zinakula visu tu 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 tu.
Kweli.
Vipi jamani?
Ni kweli.
Eh? Na ile damu kumwaga mwaga tu kwenye makaburi. Wenyewe na kuvaa vingozi hapa kama gold au saa. Sasa tunakuwa kwenye nini? Kwenye miungu. Mungu anasema haifai. Unakuwa umeshaingia katika maagano ya sadaka na miungu. Sasa inakuja shida. Umekutana na Mungu, bado wewe hujajitenga na zile sadaka ulikuwa unazitoa. Kwa hiyo unakuwa kama uko katikati, haueleweki. Haufanyaje?
Haueleweki.
Lazima kuzivunja zote na kujitenga nazo.
Amen.
Ibaki sadaka ya Mwenyezi Mungu ya kweli, iwe na walali wa kuzungumza katika maisha yako.
Amen. Amen.
Maana zile sadaka ulipoitoa pia, ninasikia sauti ya Mungu ikiniambia, wengi ile sadaka ambayo ulitoa kwa miungu, na sasa umekuja kwa Bwana Yesu, kama hujaifuta hujaitenga nayo, sasa inakuwa na hasira, kwa sababu inamkumbusha yule shetani na yule miungu, kama ni ng'ombe, kama ni babu, kama ni mizimu, au ni miungu ya mikabila, miungu ya Kilimanjaro, miungu ya Tanzania, miungu ya Kenya, inaanza kukukumbuka ulijiconnect mwenyewe, ukasema hivi, ukanenea hivi. Sasa ile sadaka inaanza kuporomosha mambo yako, inaanza kuyaporomosha.
Kweli.
Vipi jamani, mnanielewa?
Amen.
Kwa tutapita kwenye maombi, tujitenge nazo, tuondoe ulali, maana shetani na yeye anamjua Mungu ni Mungu wa haki, anamwambia Mungu wewe si alifanya hivi, na mimi kwangu inazungumza Bwana, na mimi kwangu inafanyaje?
Amen. Amen. Kweli. Inazungumza.
Sasa shetani ni mbaya, unaenda kwake anakukaribisha vizuri, alafu anakugeuka. Nikaa na Mungu tu, yeye ni mzuri, hata kaa kugeuke.
Amen.
Yaani zaidi sadaka yake itakuwa inakukumbuka tu, inakukumbuka tu kwa mazuri. Lakini ya shetani ujue ni mwizi, bado umemwacha, anataka kuua. Sasa ile memory inakufuatilia.
Kweli.
Inafanyaje? Kwa hiyo nataka tufute, tuziondoe zote.
Nakufuatilia. Amen.
Tunapoziondoa tunakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, sijui mnalipata.
Amen.
Amesoma Ufunuo 12:10. Taka tunajifunza kuhusu mshtaki.
Ufunuo 12:10 neno linasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tunasikia tena habari ya mshtaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka tulizozitoa, huu ni ufunuo nakwambia. Huyu mshtaki mbea anatushtaki nazo. Anafanyaje?
Anatushtaki nazo.
Ni ibada na ni kumbukumbu, maana sadaka huwaga inanena. Tazama sadaka ya Abili iliendelea kunena, si ndio?
Amen.
Sasa wewe inakujeuzia vice versa. Ulijiingiza vizuri, ukafuata masharti yao, ikusaidie. Labda umetolewa sadaka mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye sasa umekuwa umekutana na Bwana Yesu na wewe hutaki, umevunja hizo ibada. Jamani, vipi umevunja?
Bado.
Basi kwa nini usiteseke? Kwa nini usiteseke? Si unaona mlango huu?
Amen.
Unaweza kuwa mwombaji, lakini nini kinakumaliza? Nataka nizikemee.
Amen.
Za majini nizikemee, za mapepo nizikemee.
Amen. Amen.
Kimya kila mahali ziwe kimya.
Amen.
Alafu wewe utajipanga na wewe unapoongozwa Roho Mtakatifu. Maana saa ili tendo la sadaka ni wewe mwenyewe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Sio uambiwe elelele, ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe na Mungu ahusike na wewe.
Mwenyewe. Amen.
Habari za kushtakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tujiulize, kwa nini Mungu alianzisha sadaka? Sasa mmeelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujiconnect na wewe. Lakini pia shetani na yeye hapendi, na yeye anapenda sadaka. Mungu anapenda sadaka, shetani anapenda sadaka.
Amen.
Miungu inapenda sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashangaa watu wanasema eti mimi nawakataza watu wasitoe sadaka.
Amen.
Mimi sitaki unyang'anyi.
Kweli.
Huo ni uwizi.
Amen.
Alafu sadaka si kutishiwa jamani. Si kukodolewa macho vibaya kwa sababu hujatoa fungu la 10. Hapana, yeye ametoka wapi kuchunguza sadaka yako?
Kweli.
Tayari sadaka sio sadaka ya Mungu, haijulikani, ni siri yako jamani, au sio?
Amen.
Mambo ya kuandika andika sijui nini nini, haitakiwi. Hiyo ni siri yako wewe.
Amen.
Sasa maisha yanaharibika. Wengine wanasema yule kanisa linanyima watu wasitoe sadaka. Kweli semeni kweli, na panazuia sadaka?
Hapana.
Nini kinawafanya mbarikiwe? Unajua kuna watu wameshakuwa mental. Mental, haijalishi amebeba Biblia, ni jangili juu ya jangili.
Kweli.
Mimi nakutana na vitu vya ajabu mpaka naambiwa njoo tukufundishe wewe. Tukufundishe wewe hujui kutafuta pesa. Mimi sijui kutafuta pesa. Ala. Wezi hawa nikome.
Kabisa.
Tunatamani kumuona huyu jamaa anayesema watu wasitoe. Mimi nawaambia msimtolee Mungu. Mimi sitaki ujangili.
Amen.
Wapeleke huko na mama yao shetani wanikome.
Amen.
Nataka ibada ya sadaka kwako ikafanye kazi.
Hallelujah.
Nataka ikazungumze.
Amen.
Sawa sawa na uthamani wa ibada urejee.
Amen.
Watu ukisoma zamani kwenye Biblia wakitoa wanaona vitu vinatokea.
Amen.
Sasa inakuwa mtu anatoa alafu mpaka anakuwa kimya. Sadaka gani iongei? Sadaka gani iongei? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani tunaelewana?
Amen.
Sadaka gani haiongei? Hebu soma Kutoka 34:15. Ndipo utajifunza, utajua wapi watu wamepotea.
Kutoka 34:15. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake.
Sikiliza sasa. Sikiliza. Usije ukafanya uzinzi kwa kutoa sadaka na miungu. Hao sio uzinzi wa kwenda huu wa kimwili, usherati. Naongea habari ya kiroho. Ina maana kwamba sadaka yangu ibada nikitoa mahali ambapo mimi namjua nampenda Mungu, nikatoa mahali kuna wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari nimeshafanya agano na wao. Nimeshatoa sadaka pale wa elfu wa shilingi ngapi, simama. Tayari nimefanya agano na wao na miungu.
Amen.
Na miungu ina kumbukumbu.
Kweli.
Mnanielewa jamani?
Amen.
Mpaka sasa hivi hamjatoa. Tunatakiwa tuvunje hayo maagano, tuanze fresh.
Amen.
Ndio maana mimi sitaki watu wafanye maagano na miungu. Haitaitwa miungu, itaitwa Mungu. Wangapi kwenye TV? Haleluya. Mungu mimi simjui Mungu anayejiuza Mungu matatizo. Mungu kama kazi ya kwake, milango itafunguka, vitu vitafanyika, si kusumbua watu.
Kweli. Amen. Amen. Hallelujah.
Sasa asimame ambaye anasema kweli hakika hajawahi kutoa sadaka kwa vitu kama hivyo, halafu aseme kama hana connection na miungu na maagano na ameyavunja. Utaambiwa sadaka ya mzaliwa kwanza, kweli kabisa wanafundisha kama Biblia, lakini ni miongo.
Kweli.
Risiti iko hapa. Nani hajatoa mwaka huu? Tunamaliza mwaka, tunawadai madeni. Ni miungu. Hata wanaotoa ni miungu, wanazidi kujiconnect, yaani wanakuwa ni wazinifu.
Kweli.
Ina maana hivi kiroho ni kwamba mtu anapozini, si wanakuwa wamefunga ndoa kiwazinzi, na kiroho na wewe unapotoa na miungu ile unakuwa tayari na wewe umezini nayo, umezini nayo, umezini nayo. Vipi jamani?
Amen.
Mbona kimya? Mnanielewa?
Amen.
Jamani, wangapi wamenielewa vizuri?
Wangapi wamenielewa?
Amen.
Sasa unakuja hapa nakwambia kesho uwahi, chukua na bahasha, kesho uje na sadaka yako. Hapana, nenda nayo ukafikirie vizuri utamtoleaje Mungu. Wewe si unamjua Mungu?
Amen.
Si ufundishwe neno, umeshajua mwenyewe.
Amen. Ndio.
Sasa hizo sio sadaka, ni manyang'anyo au ni kamari. Karata nyekundu melambwa. Melamba mavi ya mbuzi. Nataka dume, nataka jembe, mavi ya mbuzi. Lamba mavi ya mjusi sasa. Shida hapa. Nataka tuingie. Naweza mkaona ni kitu kidogo sana. Ni kitu kikubwa mimi nakwambia.
Ni kweli baba.
Toka maisha yako umezaliwa. Wengine wamepelekwa kwa waganga, ni sadaka tu, ni sadaka tu, si ndio? Kamchanjo ni sadaka tu. Leta kuku ni sadaka hiyo.
Mm.
Sasa wewe unataka ufanikiwe na Bwana, lakini umeshajitenga nazo. Zina memory ya vitu vyako. Nataka nipate madini, nataka nipate mume. Vipi? Tutapita general kote kote. Sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo kuna shida. Kuna shida kubwa sana. Sasa zinaendelea kushtaki, kushtaki, shtaki, shtaki, shtaki. Tapita kwenye maombi na kujitenga nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukisoma Luka 10 mstari wa 19 nasema kanyaga nge na nyoka. Kwa miguu yetu nataka tukanyage hiyo miungu yote.
Amen.
Sasa mwingine miungu atakanyaga kwa mikono. Unajua kuna watu wanasema nakukanyaga, nakukanyaga. Nini nakanyagaga? Ni mkono, ni mguu?
Mguu.
Ni mkono na?
Mguu.
Haleluya. Tunaelewa jamani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi sadaka zinasumbua watu sana. Unaweza ukatolewa sadaka wewe usiwe na utulivu kwenye kichwa chako. Umekaa tu hivi, angalia. Unafanya hivi, fanya, fanya hivi, fanya. Kuna watu mpaka wanaweka sadaka kwa ajili ya ulinzi. Wanaweka nyumbani kwao majini simba. Mwizi akipita anaogopa, ana hofu. Jamani vipi?
Kweli.
Na kuna watu wengine wanatafuta kutisha watu. Kimuona mtu unamuogopa, watu wanamuogopa ogopa. Kumbe na majini msimba unamuogopa ogopa. Yafe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hata viongozi wengi wanapenda kuoga na majini simba. Umesikia?
Amen.
Akipita tu hata makazini mabosi wengi wananyenyenye nini? Yes!
Kwa jina la Yesu.
Kuna kuogopa mtu hapa.
Yes.
Hata baba anatumia majini simba. Akija nyumbani watoto hawamtaki aingie. Mama akisikia baba si akatembee tu. Achelewe. Sasa yakikuingia na wewe yakikuambukiza. Sana sana na mama yatamuingia kwa sababu baba na mama muliu.
Moja.
Ile hofu ikiingia, mama naye anaanza kutekeleza. Vipi jamaa?
Amen.
Likiwa kwa pastor ukimwona unajisikia kunya. Badala ya kucheka kama baba yenu mzuri.
Amen.
Anakuwa na majini ya kutisha. Ametoa sadaka kwa majini kwa anapewa. Akizungumza kitu, nyie si kondoo wake, mnafyata, mnakuwa na adabu 20,000.
Kweli.
Kalete nyumba yako yote unatoa. Mimi nakwambia usimcheke mtu huyu.
Kweli.
Hivyo ukiona simba kibinadamu linakuja nyuma yako hivi, utasimama utaenda.
Taenda
Na kiroho mwenyewe akikwambia kitu utaenda mwenyewe. Utaenda
mwenyewe.
Lakini yuko simba wa Yuda. Yeye kwa watoto wake ni mwema.
Haleluya. Amen.
Hata akikaa na wewe, wewe unaenda tu taratibu, taratibu, taratibu kwa amani, si kusumbua sumbuliwa hapa.
Shangilia Bwana Yesu kanisa. Amen. Amen.
Unatumia majini simba. Unatumia usiku unatishika. Unasema hofu ya Mungu. Ndio unaona unamuona Mungu. Sasa unaanza kusikia hofu. Hofu ya Mungu. Utabeba mpaka milioni 10 yote. Nalala hapo njaa nyie.
Mm.
Mpaka hata suruali ya mnunui. Nabaki kubaki warokole tu wa shamba tu hapa, hata kuvaa hutaki kuvaa.
Mm.
Majini simba. Na hata kwenye dini yapo. Ya?
Yapo.
Jamani mnanielewa?
Amen.
Sasa mwisho wa mwaka. Sasa hivi tumebakiza siku 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nataka nivunje historia wanaopenda kutoa masadaka kwa mashetani, kushtaki nchi, kushtaki watu, kushtaki nyumba yako.
Hallelujah.
Uwezo ninao.
Yes.
Tunao sadaka ya mwana kondoo ambaye ilimshinda huyu mshtaki Nataka ikamshinde.
Yes. Amen.
Lakini haiwezi kumshinda kama wewe bado hujajitoa kwenye maagano ya huko.
Kweli.
Ndio maana unakuta unatoa havineni. Sawa sawa. Na kuanzia sasa usiwe mwepesi kutoa toa tu.
Amen.
Angalia mahali kama Mungu kama yuko, funga mkono wako, nyamaza.
Kweli.
Utasomewa na Biblia. Wengine watakiwa mpaka anointi chini na ambayo ruka ruka ndio miguu yenu inabaki hapo, anachukua na nyota. Vipi jamani?
Amen.
Sasa unaambiwa nasoma Biblia. Kuna sadaka watu wamesoma za kuzika Biblia kwenye nyumba zao. Hivyo unazika Mungu. Wewe si adui kabisa, pepo mkubwa, mjinga, una adabu Halafu unanena rokobosoko, rokokosoko.
Kabisa.
Ndio mwelewe wa uwaji hawa. Sadaka. Ziko sadaka za makafara. Ziko damu zinamwagwa. Ziko sadaka watu wanaenda kutoka kwa mashetani ili akae nafasi yako. Mimi nataka na wewe mwenyewe utalifanyia zoezi, nafasi yako haikaliwi na mtu.
Amen. Yes.
Ziko sadaka hata wengine wananitolea. Mfano hata mimi nasema mimi. Wengine wanaenda kunitolea kwa shetani, kwa waganga. Sasa kwa sababu nimekaa na Bwana Yesu, wao wanafilisika tu, mimi nadunda mbele, nadunda mbele.
Hallelujah.
Kwa hiyo nakutia moyo. Unaweza ukaona mahali kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawana pesa, watu ni njaa, magonjwa, ni sadaka tu zinawatesa, zinawanenea mabaya. Kuna majini, kuna mapepo, kuna mamiungu. Nataka yawe
Jina la Yesu.
Sawa. Usimchukie mke wako, usimchukie mume wako. Kuna kitu.
Yes.
Saa nyingine si uchawi, ni roho.
Kweli.
Lakini iko roho ya Bwana Yesu ni moto. Sasa kuna sadaka za kupikiwa. Vipi?
Amen.
Zinaitwa limbwata. Si amekula ile sadaka inanenea, awe mjinga tu, anisikilize mimi, kushoto kulia. Jamani, huyu ni nini? Mtaomba na kuomba bila ile agano kuvunjwa, abadiliki.
Kweli.
Vipi jamani?
Amen.
Atakuletea hata chakula nyumbani, hata mkate. Si ukatae, komboa kila kitu. Hii mambo kusema Bwana Yesu nakushukuru kwa mkate, haleluya, na paka blue band kana acha. Komboa kwanza. Toa maagano yake, alafu unapiga furu. Ah, mbona nimempa haiwezekani?
Amen.
Mbona nimempa haiwezekani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu kikomboe.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Si mambo njoo mgeni Bwana Yesu. Kwani Yesu ni mgeni kwetu, sio mwenyeji?
Mwenyeji.
Kumbe huko wewe Yesu hayuko kwako. Kila saa lazima umuite, saa ya chakula tu lazima uwe mwenyeji.
Amen.
Kama mimi navyosema Yesu, naomba mponye huyu, anaponya. Simwambie Yesu nakuomba uwe mgeni uje umponye huyu. Ina maana mimi kumbe ni siko naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewa jamani?
Amen.
Kwa hiyo ninakufundisha kidogo kiingie, lakini nitakuwa na maombi marefu.
Amen.
Maombi marefu.
Amen.
Kuna watu wametolewa sadaka, ugonjwa usikae upone. Na kuna wengine wametoka wamewarusha waganga. Waganga sema nione utafika wapi sasa. Si connection yanayo ile uliyoitoa.
Ndio.
Unajua mganga usione tu mpaka ukachanje chanje. Waganga wengine wanashika Biblia na wanahubiri hallelujah Jesus.
Kweli.
Na Bwana receive, pokea, unasema napokea, utapokea mapepo mpaka ukome. Ndio mambo yanakata. Lakini hujui hata mimi niambiwa pokea. Si kila kitu naambiwa pokea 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 pokea. Nataka tuharibu.
Amen.
Na wao wana nguvu wanaomba, lakini sisi wenye Bwana Yesu tuna nguvu zaidi.
Hallelujah.
Unanielewa jamani?
Amen.
Na sadaka yetu ina nguvu
zaidi.
Wataangusha watu haijibu.
Amen.
Watawachinja wanyama haijibu.
Amen.
Watachoma ubani haijibu.
Amen.
Sisi inajibu.
Hallelujah. Shangilie Bwana Yesu kanisa.
Nataka inyamaze.
Amen.
Kuna watu wana matatizo ni sadaka za mashtaka. Hata sasa wako watu wengine makazini, yani kazi yao ni kwa waganga, ni kwa waganga mpaka yani ile sadaka inaendelea kukaa ofisini. Nataka wakafukuzwe.
Jina la Yesu. Yes.
Wajue yuko Mungu. Lakini nawe hebu jitenge kwanza na hizo sadaka. Hutajua umeenda kwenye sanamu, una miungu.
Mungu yeye Musa mwanae alivunja, alafu unaenda leo kuweka pale kwenye yule mtu amekaa hivi. Simenti sijui ya nondo gani amejipinda na kichwa hivi. Kwa jina la Yesu, mimi simjui Yesu wa masanamu, no.
Kweli.
Alisema watatumia jina langu na hata kuwapoteza wengi, na wamewapoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, kuna watu wametolewa sadaka kwenye pete, kufungishwa ndoa kwenye pete za kipepo. Narudia tena hili jambo. Maisha yako wanakuwa mtu anashare baraka zako.
Kweli.
Nataka hivi ziporomoke.
Kwa jina la Yesu.
Si vibaya kuvaa mapete, lakini haya mapete mnaona watu wanavaa hawa, kweni makini sana. Mwingine ni vya mtoto wake, vya rafiki yake, hata vya kwako na mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baraka zako wewe zinakuwa zina, yani haziendi vizuri, mna share. Na anacheka hata na wewe mnakula nyama na soda. Lakini ameshaenda kufunga ndoa na vitu vyako katika ulimwengu wa roho. Sasa anapoivaa anaonyesha niko na vitu vyako vinakuwa hivi, nataka zitoke. Kwa unakuta mtu ana struggle, mambo hayaendi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, sijui mnanielewa.
Amen.
Jambo lingine, omba. Kama kuna nguo ambazo kuanzia sasa nguo zako kazikomboe upya, kama ulikuwa unavaaga tu. Nyingine zinatengenezwa viwanda, watu wana maagano. Ukishavaa upati pesa. Jamani, mmenielewa?
Amen.
Yeye anapata pesa. Nguo mtu anavyoivaa hivi. Kwa nini kwenye maombi unasema tuombee nguo mtu akapone? Si unaona upako pale?
Ndio.
Viwandani zinakuwa zina upako wake, wengine wa kichawi. Mnapovaa yeye labda yeye ndo anapata pesa, nyewe mnaishiwa. Yeye ana hasara, anaendelea kusonga mbele.
Kweli.
Hata vyakula ni hivyo hivyo, vikomboe.
Amen.
Sasa kuna shida watu wanaipata sana, jamani nimelogwa. Nyingine umelogwa kwa namna nyingine. Nitapita kwenye maombi mtolewe.
Amen.
Alafu tujiandae. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umfanyie Mungu ibada wewe mwenyewe.
Amen. Amen.
Wakati unamtolea Mungu, unaenenea jambo fulani.
Amen.
Kama ni mtumishi unaweza kutoa sadaka, nenea uchungaji wako wewe mwaka mzima. Mimi nakwambia una go straight safi kabisa.
Amen.
Lakini jitenge kwanza na hizo za kujua, za kutokujua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa jamani?
Amen.
Sijui mnanielewa au Mnanielewa jamani?
Amen.
Hapo pana shida. Pana nini?
Shida
Kabisa. Tena si ndogo, kubwa. Kuna watu wameshtakiwa wasiwe matajiri na ni matajiri. Kuna watu wameshtakiwa wawe maskini tu. Unafika mimi nimeridhika na maisha yangu haya. Acha hiyo mambo. Futa.
kwa jina la Yesu.
Sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo muelewe kwamba kuna mambo ambayo yanafanya watu wanateseka zaidi ni ibada ya sadaka. Au utasikia dua, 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 tunasoma dua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna sadaka ya damu, kuna sadaka ya vitu, kuna sadaka ya pesa. Zote hizo anapelekewa, ya damu anapelekewa shetani, ya vitu anapelekewa Mungu, kama pesa anapelekewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shetani anachukua mpaka damu. Sisi kanisa hatuchukui damu, tuna damu ya Bwana Yesu.
Amen.
Jamani, mnanielewa sasa?
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Sasa zinanena, zinakumbusha. Unaweza ukawa umetoka kwenye shida, umeingia kwenye raha, unakumbuka mabaya, unakumbuka mateso. Iko roho inakuvuta nyuma. Iko roho ina uhalali. Sasa usiposimama imara, ukaendelea kufuta, siku moja utaporomoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofuta, utamwachia Mungu sadaka yako ianze kufanya maajabu katika maisha yako.
Amen.
Jamani, mnanielewa?
Amen.
Ni kwa watoto utaona wanafanikiwa.
Amen.
Ni kwenye ndoa hivyo hivyo, kanisa utaona hivyo hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa si sadaka, ukisikia sadaka tu yote ni Mungu, umeelewa? Kuna za wachawi, kuna za majini, kuna za mapepo. Kama udi, si mnaona sana mara nyingi nachoma.
Ndio.
Yule sasa ile udi anatoa kwa majini. Na wengine kuna perfume fulani zinanuka udi mtupu. Yaani mwili wake umeutoa sadaka kwa majini. Hujawahi kusikia jamani?
Nasikia.
Hata kuna waongoza ibada fulani utakuta unanuka udi, si ndio?
Amen.
Kabisa kabisa. Yaani yeye ameshatoa sadaka kwa majini.
Kwa hiyo majini ndio yanamuongoza, kila kitu kinamuongoza. Sasa tunaingia kuvuka mwaka. Sadaka ndio ibada kubwa watu wanaenda kufanya, kumaliza nani mwenzake, kuharibu maisha ya mwenzake, kuweka vipingamizi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine ndio wanaenda kwa miungu kujiandaa kwa ajili ya mwaka.
Amen.
Na kweli miungu unakuta inawasaidia, lakini mimi ninachowaambia kwamba haisaidii, inatesa.
Kweli.
Kabila niliogopa mimi, unaona Wachaga sio wanaenda kwa waganga eti. Nyumbani Krismasi ni mbuzi kwa babu hapo, unakuta hata mtu juu kwa mganga. Lakini limzimu ile sadaka linamsaidia huko kweli. Mwisho wake anachomwa, anateketea.
Mm.
Sasa tuachane na hivyo vitu. Na mimi natamka kwa ibada hii, sadaka zote za majini na shetani hazitazungumza mwaka huu.
Amen.
Nataka huu mwaka huu wa 2018, kanisa, watu wa Mungu, muwe na wepesi.
Yes. Amen.
Wao ndio wana uzito na watakuwa na uzito.
Amen.
Pasipokuwa na uzito hawatamfuata huyu Mungu.
Kweli.
Mungu iwe hivyo.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Yamkini hata mambo asingekuwa mazito usingemtafuta Mungu. Bali mimi nasema yakawe mazito, nimetamka ili waje kwa Mungu waone mazuri na wakafanikiwe na siku moja wafike mbinguni, kuliko kubaki hapa hapa.
Amen. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Kuna watu macho mpaka macho yametolewa sadaka hawaonekani. Hawaonekani. Na kwa nini wanatoa? Ni ili wewe uporomoke. Mimi sitakubali uporomoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unyanyuke.
Amen.
Sasa sadaka yako ikunyanyue. Sadaka yako inene.
Amen.
Na wewe usitoe tu, endelea kuinenea.
Amen.
Sasa umeipeleka kwa miungu, miungu inajua yale mambo. Unajua katika roho inasikiliza. Alisema ndoa, alisema biashara, alisema ule mradi. Miungu imeshikilia. Miungu inakula, miungu inamaliza, inaenda kuchukua na vitu vyako. Lakini Mwenyezi Mungu unapoinenea sadaka yako, yeye kupitia sadaka, yeye ana vyote, anaendelea kuvinyanyua, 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 kuvinyanyua.
Amen.
Mnanielewa jamani? Kwa hiyo usifike mahali ukakata tamaa.
Amen.
Mungu yupo. Mungu, nataka kuanzia leo shetani aogope sadaka yako.
Yupo. Hallelujah.
Wachawi waogope sadaka yako.
Amen.
Silaha ya kila namna iogope sadaka yako.
Hallelujah. Shangilia kanisa. Asante Yesu.
Sasa kama Mungu ametupa sadaka Bwana Yesu, shetani amenyamaza fyata.
Yes. Mm-hmm.
Na sisi hebu tufanye kwa yeye Yesu muone inavyokuwa.
Amen.
Tuachane na miungu, achana na majini, achana na ushirikina.
Amen. Amen. Kabisa.
Lakini wanaoenda ushirikina, natamka mwaka 2018 wachawi wengi watakufa sana.
Hallelujah. Asante Yesu.
Kile watakachokuwa nakitumainia ndio watafilia hapo hapo.
Amen.
Alafu nyie mnanyanyuka juu. Kwa sababu wachawi ni watu wanaotaka hata nyie mporomoke.
Hallelujah.
Mimi sitakubali, hata mimi wanataka niporomoke.
Kweli. Amen.
Wao unafikiri hawafanyi maombi?
Kweli.
Wachawi wana maombi yao ati. Na usiku wanatoa sadaka zao.
Kweli.
Na kingine wanatoa sadaka zao. Unaweza kuta gari lilipoanguka pale, ndipo wanakwenda kutoa sadaka, na kunakuwa kuna kuhani wa wachawi. Anakaa pale kiongozi wao, anaongea kwa shetani. Alafu wanakuja wanadamu wachawi pale. Hii sadaka ile ni nini? Wewe ulisababisha ajali upate mali utapata. Wafe wale waharibikiwe. Nasema mwisho.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Usitishwe kabisa, kuna watu damu zimemwagwa hapa kwa ajili yao. Haitawezekana, zitakuwa zinanyamaza.
Amen. Amen.
Zinafanyaje?
Nyamaza.
Miaka yote ambayo kuna damu na sadaka zinakufuatilia kila mwaka, vipindi kwa vipindi kuna shida, nasema inanyamaza.
Kwa jina la Yesu.
Na ninawateketeza katika jina la Yesu.
Amen.
Iko sadaka iangamizaye. Nitaita moto wa Mwenyezi Mungu ukachome kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Nikikuombea rehema utoke huko. Na sadaka yako uliyotoa izidi kukunyanyua.
Amen. Amen.
Tukianza mwaka unaanza na nguvu mpya na mambo mapya.
Hallelujah.
Sasa imebakia unasema napoanza mwaka nguvu mpya, mambo mapya.
Yes.
Una miungu mipya, eh?
Mm.
Kuna majini ulipelekea kwenye sadaka mapya, eh? Vipi jamani?
Amen.
Una matambiko mapya umeshajitenga nayo miaka yote. Sasa unaona watu wanaangamia.
Ndio.
Naona sasa nitazuka mpya. Unaondoka nao kweli wapya. Wapya na wapya wana nguvu zaidi za kutesa.
Kweli.
Vipi jamani?
Amen.
Katika Biblia mtoaji anayemtolea Mungu wa kweli akafilisika. Sijaona. Sijaona. Hata wewe kama ni mtoaji kwake, jiangalie. Siri unajua mwenyewe, si ndio?
Amen.
Ibada, yani si kutoa, ni kupenda kufanya ibada, ibada ya sadaka, ibada ya kujiconnect na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Inamfanya Mungu kuwa rafiki yako na kuwa karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata kibinadamu, mtoto ambaye anamuona baba yake kila siku, kila siku atamkumbuka. Lakini unamuona kwa mwaka mara moja au miaka minne, si atawakumbuka wanaokuja kila siku?
Kweli.
Na kiroho hivyo, maana sadaka si za mchungaji wala za mwanadamu, ni za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Anazipokea na anajua akaunti yako ni yeye, anajua umemtoleaje. Sasa hapo unawekewa maofisini, ni mamiungu hayo, mapepo ya maofisi kabisa.
Kweli.
Nakwambia mimi Ebro, nimekwambia. Wapi kwenye Biblia wameambiwa kuandikie, umetoa rekodi yako ya hesabu. Wewe unatoa hesabu kwa Mungu, kwa mwanadamu? Ndio kanisa siku hizi sasa imekuwa mashetani. Asilimia kubwa inakuwa ni mashetani. Na lazima niwaambie kwa sababu nampenda Bwana Yesu, mnanyang'anywa.
Kweli.
Mnafanyaje?
Nanyang'anywa.
Kanisa imekuwa na wachawi wao hawaandiki, hawakupi risiti ya kusoma. Tena nakupa mkopo, utaleta lini lini? Jamani vipi?
Amen.
Huyu Mungu yeye ni amani.
Yes.
Ni wewe unapoamua naye anaenda na wewe.
Amen.
Akamtoa mwanae wa pekee Bwana Yesu akawa sadaka.
Amen.
Ili sisi kwamba kusiwe kuna sadaka nyingine zaidi ambayo itakayotosha, ni Bwana Yesu. Sasa na sisi tunapojiconnect kwake, inazidi kunena na damu yake katika maisha yetu.
Amen.
Sasa naamuru kwamba mashetani leo nakwenda kuyafukuza.
Amen.
Sijui mavitumbua viende nafukuza.
Kwa jina la Yesu.
Na natamka mchawi anaenda kutolea sadaka. Hiyo sadaka inaenda kufanyia maisha yako. Ninamrudishia hii mchawi yeye.
Kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu kanisa.
Ala.
Yes.
Naomba simama.
Kanisa naomba sana.
Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.
Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe pale ambapo nilitoa sadaka kwa miungu nikaunganishwa na wao kwa kujua na kutokujua, toka siku nimezaliwa au tokea tumboni mwa mama yangu.
Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe pale ambapo nilitoa sadaka kwa miungu nikaunganishwa na wao kwa kujua na kutokujua. Toka siku nimezaliwa au tokea tumboni mwa mama yangu, nakuomba Bwana Yesu, nitoe huko, siwataki, nimerejea kwako kiroho na kimwili.
Ninakuomba Bwana Yesu, nitoe huko, siwataki, nimerejea kwako kiroho na kimwili. Bwana Yesu, niondolee mashtaka yote niliyoshtakiwa maisha yangu kupitia sadaka hizo na maadui na majini na mapepo na miungu na wachawi, zikaharibu vitu vyangu, zikaharibu miaka yangu, viachilie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niondolee mashtaka yote niliyoshtakia maisha yangu kupitia sadaka hizo na maadui na majini na mapepo na miungu na wachawi, zikaharibu vitu vyangu, zikaharibu miaka, niachilie jina la Yesu.
Nafuta, futa na wewe.
Kwa damu ya Yesu nafuta, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, sadaka zilizotoa kwa waganga, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninafuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, sadaka za aina yoyote, sadaka ya damu, sadaka ya pesa, sadaka ya vitu, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu nafuta kwenye ulimwengu wa roho, nafuta kwenye ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti,
Futa, maana Mungu wetu wa rehema. Futa magano zao kwa jina la Yesu. Futa, futa, futa kwenye ulimwengu wa roho, futa kwa jina la Yesu. Futa sadaka za mapepo kwa jina la Yesu. Sadaka za kuandikiwa majina na kupewa risiti, hizo sio sadaka za Mungu, ni sadaka za miungu na kutenga nazo kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti,
Sadaka za kulipa madeni benki kwa ajili ya kanisa. Mungu wetu si ya kukopa. Mungu wetu anasema usinipe riba, ninawatenga nazo kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Hebu tulia. Kuna watu, kuna roho za mateso zinawafuata kwa sababu ya kulipa sadaka ambazo ni kanisa zinalipia benki. Kwa hiyo na nyinyi mmepokea mkataba wa mateso, mkataba wa kuishiwa. Wewe kama ukakopa benki, kanisa inakopa benki, no. Ninakutenga